Nataka nikaweze kuongea kuhusu kufunga na kuomba. Na nitaongea points ngapi? 8 za kueleza kuhusu kufunga na kuomba. Tuamini Mungu. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapozama katika neno lako, kwa dakika hizi ambazo umetupa Mfalme, twajikabidhi mbele zako. Naomba ukaweze kunena nasi. Chukua nafasi katika neno hili, ukatufundishe kupitia kwa Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli. Tawala mahali hapa, akili na mawazo zote zikaweze kuchotwa na wewe Bwana, ili tukasikie ambayo umeyapanga mchana wa leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nitumie kama chombo kwa utukufu wako Masia. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Taongea point number 1. Unaweza ukaziandika. Sasa nakufundisha kuandika notes hapa. Point number 1. Nini maana ya kufunga? Andika hiyo. Nini maana ya kufunga? Topic umeandika naamini, kufunga na kuomba. Topic na kwa hivyo hii subtopic number 1, nini maana ya kufunga? Alafu number 2, kwa nini tunafunga? Number 3, chanzo cha maombi ya kufunga. Number 2 ni kwamba kwa nini tunafunga? Number 3, chanzo cha maombi ya kufunga, yaani ilianzia wapi? Number 4, aina za maombi ya kufunga. Number 5, number 4, aina za maombi ya kufunga. Naamini umefika hapo. Aina za maombi ya kufunga ama aina ya mfungo. Number 5, mifano ya watu waliofunga na wakafanikiwa. Mifano ya watu waliofunga na wakafanikiwa. Number 6, nini faida ya maombi ya kufunga? Nini faida ya maombi ya kufunga? Nini faida ya maombi ya kufunga? Number 7, hasara ya kuishi bila maombi ya kufunga ama hasara ya kutofunga. Hasara ya kutofunga. Number 8, ninawezaje kufunga? Narejelea namba 7, hasara ya kuishi bila maombi ya kufunga ama hasara ya kutofunga. Namba 8, ninawezaje kufunga? Haya, kama ushamaliza nenda hapo chini andika namba 1, nini maana ya kufunga? Alafu ndo tunaanzia hapo. Nini maana ya kufunga? Naamini inafundisha mtu kuandika notes sasa. Maana kuna watu wamekuwa wakihubiri, unasema hiyo topic, anaandika hiyo topic kwa kitabu, alafu anaandika vifungu vitupu bila kuandika neno hata moja. Wapo watu ushaona. Number 6, nini faida ya kufunga? Nini faida ya maombi ya kufunga? Nini faida ya maombi ya kufunga? Number 5, mifano ya watu waliofunga na wakafanikiwa. Mifano ya watu waliofunga. Number 4, aina za maombi ya kufunga. Number 3, chanzo cha maombi ya kufunga. Kama umepita unasema tu, nimesema nafundisha leo hapa. Maana nimeona tukijawa katika mafundisho tutajawa na mambo mengine ambayo yatakuwa ni mazuri ya kumjua Mungu zaidi. Maana nyakati za leo tukikuwekea semina katikati ya wiki utakosa kuja. Lakini tukichukua Jumapili moja moja nikikufundisha, sasa nikikuombea unafunguliwa, maana umepata kujua ile neno la Mungu. Kuna mahali umepitwa, niregelee tena. Namba 2, kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga? Namba 1, nini maana ya kufunga? Haya, ushamaliza? Kama ushamaliza, hapo chini umeandika namba 1, nini maana ya kufunga? Yaani kufunga ni nini? Kufunga ni hali ya kutiisha mwili, jambo la kwanza.
Ni hali ya kutiisha mwili chakula pamoja na vinywaji. Kufunga ni hali ya kutiisha mwili. Unaotiisha mwili kufunga, wewe umefunga kutokula chakula na maji. Kutiisha mwili ni kutopatia mapenzi yake, na mwili hutaka chakula na maji. Sasa unapofunga, unafunga kuutiisha chini ule mwili. Kwa sababu gani tunautiisha chini mwili? Kwa sababu mwili na roho huwa zinashindana siku zote, na matakwa ya mwili ni tofauti na matakwa ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo mwili hutaka huwa ni hasara kwa roho. Sasa sisi tu wa Kristo tumempokea Yesu Kristo katika roho, na chakula chetu cha rohoni ni neno la Mungu. Na ili roho ipate nguvu ni mpaka tutiishe mwili, ndipo roho ipate kuwa na nafasi ya kuzungumza na Mungu. Lakini wakati ambapo roho iko na nani, mwili uko na kushiba, ukienda kwa maombi, hapo ndipo utakumbana na mashaka ambayo hujawahi yaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufunga ni kutisha mwili chini, unashuka chini mwili ili roho ipate nafasi ya kuomba. Na hii ni dhahiri ya kwamba mtu yoyote mwenye amefunga huwa na breakthrough ya kuomba. Lakini mtu mwenye ameshiba akianza kuomba, ataanza Baba katika jina la Yesu, atasinzia hapo we mpaka mwisho atasinzia, ataanza kusinzia tu zee. Maana mwili ukiwa umeshiba, haya mambo ya kusinzia kwa maombi ushawahi ukienda kwenye kesha na wengine amekula chapati na maharage pale, mwingine amefunga, alafu nasema tusimame tuanze kuomba. Kuna watu watapiga leo hata wakiwa wanaabudu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hali ya kutisha mwili, unautisha, unaukosesha. Na ina maana ya kwamba mwili kutishwa ni ukoseshwe chakula. Hapo ndipo roho inapanda juu. Sasa unaanza kuconcentrate. Masumbufu ya mwili yanakuja wapi? Ukishiba mwili unakupeleka kwenye program za maisha yako. Hata kama uko kwa maombi, utaomba na huku nafikiria nikitoka hapa nitaenda wapi? Huku ni Baba katika jina la Yesu. Huku nafikiria nikitoka hapa nitaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. So hapo watu namna hii. Unaomba kwanza, kama kuna school fees unadaiwa na unaomba hata hapa. Unaanza kuomba hakuna wa kufanana na Yesu. Huku nafikiria tukitoka hapa nitaenda pale kaangalia school fees. Huku nafikiria, maana mwili umeshiba. Lakini ukifunga sasa pale mwili unashukishwa chini, hata mawazo yake yanaenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Na ni dhahiri ya kwamba mwili unapotiishwa chini lazima utahisi uchovu. Wakati unaponyima mwili chakula na maji utahisi uchovu tu. Kama huwa chai asubuhi unakunywa saa 4, lazima ikifika saa 4 utahisi uchovu. Lazima ikipita tu hapo utahisi uchovu, yaani utahisi njaa. Hii ni lazima yeyote anayefunga ahisi njaa. Mtu asije akaja akasema kwamba pasa nimefunga lakini nasikia njaa we hata siwezi. Wataka uhisi nini na umefunga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni dhahiri ya kwamba utahisi njaa, utadhoofika kulingana na ule mfungo ambao unaenda nao. Lakini nitakuelezea aina ya mfungo bado. Lakini lazima utahisi njaa na uchovu, utahisi huu mwili hauko ile hali ya kawaida. Maana kufunga ni kuelekea kupunguza weight. Asifiwe Yesu. Lazima utapunguza weight, maana umefanya nini? Umefunga. Na sasa unapotisha mwili ndipo unapata kwamba sasa mambo ya mbinguni huwa inafunguka kwako, kwa sababu huwa imepewa nafasi ya mwili kushuka chini. Hiyo ndio huchukua nafasi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 24. Zaburi 109 mstari wa 24. Zaburi 35 mstari wa 13. Zaburi ya Daudi akasema kwamba naliutesa mwili wangu kwa kufunga, lakini maombi yakarejea kifuani mwangu. Naliutesa. Alafu hiyo 109 mstari wa 24 anasema magoti yangu yamedhoofika kwa sababu ya kufunga. Hii ni kwamba anayefunga ni lazima utadhoofika, ni lazima utahisi mambo kwa mwili ambayo si ya kawaida.
Kama ulikuwa na shida ya tumbo, ujue ukifunga umetangaza vita na ibilisi, ile tumbo itaamka. Na kama imeamka nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Nikupatie jibu hapo. Kama umefunga na unasikia hali sio, kichwa kinauma, tumbo inauma, usifungue. Asifiwe Yesu. Na mtu amesema nife. Ni dhahiri ya kwamba unapotangaza mfungo wa kwenda kufungua jioni, lazima utahisi. Lakini ukisikia ugonjwa fulani, kwa mfano tumbo na kichwa, huwezi kufa, sikufichi. Kama umesema ninafunga kwa ajili ya jambo fulani, alafu eti hapo uanze kugonjeka, hautakufa. Usifungue na hutakufa, utakuja niambia. Bwana Yesu asifiwe. Nilifunga siku 7 dry fasting. Nilipoanza kufunga siku ya kwanza, ya pili, kashikwa na homa ya mafua na kukohoa na kuumwa na kichwa, na ninaenda siku 7. Nilihubiri hapa Jumapili, nilikuwa kwa maombi na nilienda nyumbani, ndio siku ya kwanza hiyo mpaka Jumapili ndio iwe ni siku ya 7. Na ilinianza ile homa nikiwa kwa mfungo. Nikasema wewe homa fuata shughuli zako, maana sishuki hapa kwa mlima. Nilienda mpaka maombi kamaliza, sikufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kati ya mwili na roho, yenye kuna nguvu ni roho. Mwili ukigonjeka ni roho imeatakiwa. Usiambiwe na mtu kwamba ukila chakula kichafu utagonjeka. Kuna mwenda wazimu anakula chakula kichafu, ushamwona akigonjeka? Ushamwona akiendesha? Roho inamulinda zile zimemfanya mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukifunga lazima utahisi uchovu, lakini usikusumbue. Ni kwa sababu operational ya roho ikifanya kazi mwili hupata taabu. Maana tunamwasi Mungu kwa mwili huu. Asifiwe Yesu. Sasa unapoingia kwa maombi, kwa mfano na tubu, lazima utasikia masumbufu ya hali fulani, utasikia njaa, unaweza ukasikia utumbo unazungushwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasikia kisunzi. Kwa sababu sasa dunia inabadilika, mpaka umeketi chini. Umeketi chini pia napo unaona hiyo hali inazunguka hivi, isikutatize. Bwana Yesu asifiwe. Naongea maana ya mfungo. Ni dhahiri kwamba utadhoofika. Na pia mfungo, maana ya kufunga ni kwamba tunainua imani yetu. Ni tendo moja kubwa sana la imani. Maana ya kufunga, naongea kuhusu nini maana ya kufunga. Inainua kiwango cha mtu cha imani. Inamaanisha kwamba mtu yoyote asiye na imani hawezi funga. Na hii ni sawa. Leo mtu asiye na imani mwambie tuingie kwa mfungo, hata funga atakula asubuhi atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hata wapo walokole leo ambao wana shida ya kufunga, si kwa sababu nyingine bali ni kwa sababu ya imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakuja kwa kusikia neno na kwa kufunga. Hii imani ya kufunga ni ile imani ya kuleta miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Anayefunga anatafuta muujiza. Sasa imani ya huyu mtu huwa inakuwa tofauti, ni mpaka huyu mtu awe jambo la kwanza ameweza kumjua Mungu. Kwa hivyo anayefunga huwa na imani na Bwana ya kwamba nikifunga atatenda. Sasa anafunga. Lakini asiye na imani hatafunga, maana ana shaka. Niende wewe ama nisiende? Nifunge wewe ama niache nifunge kesho kutwa? Ikifika kesho kutwa hafungi. Nifunge wewe ama nifunge Wednesday? Ikifika hafungi, anarukisha siku tu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapo. Kwa hivyo unapofunga, maana ya kufunga ni kwamba unaondoa pingamizi za mwili zisipinge roho yako, kwa sababu wokovu ni katika roho. Sasa unapotiisha mwili, umetiisha pingamizi zake mwili ili roho yako ipate kunena na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Twende namba 2. Kwa nini tunafunga? Andika namba 2. Kwa nini tunafunga? Umepata jibu ya maana ya kufunga? Usije ukawa unafunga na uelewi maana ya kufunga. Nikimalizia hapo, kwa nini tunafunga? Na nani hapo kwa maana ya kufunga ni kwamba hivi tulivyo tunapoingia kwa maombi tunapata taabu sana tukiwa hatujafunga. Lakini tunapofunga tunatengeneza anga fulani ya rohoni kwetu ambayo Bwana akae hapo aweze kututendea yale tunayotaka. Kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
Twende namba 2. Kwa nini tunafunga? Namba 2. Kwa nini tunafunga? Kwa sababu kushindana kwetu sisi si katika damu wala nyama. Efeso 6:12 mpaka 13. Kwa nini tunafunga? Andika kitabu cha Efeso 6:12 mpaka 13. Kwa sababu kushindana kwa Mkristo si katika mwili, damu na nyama, bali ni katika falme na juu ya mapepo wabaya wakuu wa giza hili na jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunafunga kwa sababu hatupigani kimwili huu. Tunafunga kwa sababu hatupigani na macho haya. Tunapigana katika roho. Vita za Mkristo ni katika roho. Maana Mungu anasema Mungu ni roho. Anayemwabudu imempasa mwabudu katika roho na kweli. Hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu. Kwa hivyo ili ya kwamba kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu hatushindani katika mwili huu. Tunashindana katika roho, na katika roho ndio original ya maisha ya mwanadamu anapotoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi namba 2 ya kueleza kwa nini tunafunga. Kitabu cha Isaya 58 mstari wa 5 na wa 6. Kueleza maana kwa nini tunafunga. Tunafunga kwa sababu ya kufungua vifungo. Kitabu cha Isaya 58 5 na 6. Tunafunga kwa ajili ya kufungua vifungo vya giza. Bwana akasema kwenye hicho kitabu kwamba je, saumu hii ndio niliyochagua? Na akaieleza ile saumu ambayo amechagua ni saumu ya kuvunja ngome na vifungo vya giza na nira. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaweza ukafunga kwa ajili ya kuvunja ngome za giza. Mkisikia kwamba nimesema niko na ibada ya kuvunja uchawi wa nyungu mwezi wa pili, hayo maombi ambayo huwa nachukua maombi ya kuvunja vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mmepata vizuri sasa hapo? Huwa siingii kumwambia Bwana angalia huyu. Huwa ninapenya nikichukua jina lako nikimwambia Bwana kwa siku hizi 7 kila kilichofanyika kwa huyu kivunjike. Kama ni mchawi abebe huo ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa naenda kwa maombi hayo jina baada ya jina. Ndio maana unashuhudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye hizo siku 7 huwa watawaka moto hao wachawi. Si hata leo wako kule kwenu wameungua miguu. Wengi walikufa, si ndio? Wengine hawaongei, wengine hawaoni. Jana nashuhudiwa, ni juzi nashuhudiwa. Nilikuwa kule baba. Ananiambia kule mwingine haoni, nilimuona na macho yangu. Mbona hukushuhudia mama? Mbona hukushuhudia? Asifiwe Yesu. Tangu tuvunje ibada ya uchawi wa nyungu hajawahi enda kwao. Lakini alipoenda kwao, alienda akamwona mchawi wake ambaye alimtesa haoni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunafunga kuvunja vifungo za giza. Kwa nini tunafunga? Jibu ni hilo. Kuna mfungo wa kuvunja ngome za giza na kuna mfungo wa kumtafuta Bwana, nataka nikuone ama unijaze nguvu. Lakini nakueleza tu sababu za kwa nini tunafunga, ambao moja wapo ni ya kwamba ni kwa sababu ya kuvunja vifungo vya giza. Na ni dhahiri ya kwamba mtu yeyote anayekuwa na tabia ya kufunga, hata unaweza usifanyiwe deliverance na mtu huyo kwa macho haya, lakini katika roho ukakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenda wazimu mmoja aliponywa mwenda wazimu bila kuombewa na mtu. Yeye alipona mwenyewe. Dada Eunice yule Anderson Tinga yuko. Huyu alikuwa mwenda wazimu na hakuna alimwombea, aliombewa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ukiwa na tabia ya kufunga kila mara, nielewe vizuri, ukiwa na tabia ya kufunga kila mara, kuna ngome zinaweza zikakuachilia hata bila kuona. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu utaona. Kwa sababu jinsi unavyoendelea kufunga huwa unapata kitu kinaitwa power na moto. Nguvu na moto. Unapata nguvu za kupigana afu unapata moto wa kuua wachawi. Hapo ni dhahiri ya kwamba unajitayarisha kuitwa mchawi ama uambiwe uko na madevil. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza kuhusu kwa nini tunafunga. Kwa sababu Ya kwamba ni kufungua vifungo vya giza. Na sababu nyingine ya tatu ni kwamba tunafunga kwa sababu tunajifunza kupitia kwa Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo 4:1 na 2. Tunajifunza kupitia kwa Yesu. Tunaona kwamba Yesu Kristo hata ingawa alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni 100% Mungu aliye hai, lakini alifunga. Kwa hivyo tunafunga. Sababu nyingine ni kwamba tunajifunza kupitia kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alikuwa akifanya huduma, akimaliza anapanda mlimani kufunga, kumtafuta Mungu. Kwa hivyo tunajifunza kupitia kwake, maana alisema kwamba jifunzeni kutoka kwangu, jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila alichokifanya Yesu Kristo kilikuwa na maana. Kilikuwa na maana. Alisema haya maneno kwenye Mathayo 11:29. Alisema wazi wazi kwamba jifunzeni kutoka kwangu na mjitie nira yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupatia sababu kwa nini tunafunga. Pointi nyingine ni kwamba tunafunga kwa sababu kuna mambo mengine yasiyo ambayo hayaondoki pasipo kufunga. Kuna mambo ambayo hawezi ondoka pasipo kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alisema vizuri kwamba na mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Ukiona anga imefunguka, kuna gharama zimelipiwa hapo kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ikumbuke kwamba kufunga na kuomba ni maneno mawili, si neno moja hili. Kufunga na kuomba, haya ni mambo mawili lazima Mkristo aweze kuelewa, ambao unaingia kwa maombi, ambao tuko kwa maombi. Ni maneno mawili, kufunga na kuomba, uyaelewe na uyafanye. Unaweza ukafunga na maneno haya mawili huwa hayaachani, ni mapacha hivi. Asifiwe Yesu. Kuna mtu unaweza ukafunga tu na ukakosa kuomba. Wewe utakuwa hakuna kitu umefanya, kwa sababu inapaswa ukifunga uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu akifunga hawaombi, ndio usingizi unaanzia hapo. Akifunga ndo ana shida kulala kabisa. Yalala alisingizi lote, akiamka anauliza saa ngapi huko hivi? Anaamka. Kuna watu akifunga ndo amepata sababu ya kubebwa na uchovu wa kutoomba. Unaweza ukafunga lakini shetani akakuzuia usiombe. Wanafunzi wa Yesu walipanda mlimani kuomba, lakini wakaenda wakakesha kulala. Yesu akaja akamwambia, mbona hamko pamoja nami hata mstari mmoja hivi? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Wamepanda mlimani lakini kufunga kuomba kumewashinda. Kwa hivyo haya ni maneno mawili ambayo ukishafunga hakikisha utakuwa na wakati ambao ukiwa nafasi hivi omba. Ukiwa kazini ile time ya lunch omba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama haukufunga time ya lunch unachukua unakula, lakini kama umefunga unatumia hiyo wakati unaomba. Na si kuomba ya kwamba lazima mtu akujue naomba. Maana kuna wengine wanaomba mbele ya watu, asante Bwana we, watu wamekaa wametulia, huyu anaomba asante Bwana, oh ninakushukuru Bwana, anaomba kila mpaka watu wanaangalia huyu naye. Namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba hata ukiwa umenyamaza kimya tu iko hivyo, kwa sababu ya hali ya watu na kisheria, unaweza ukatulia na ukawa unaomba tu. Unajua kuomba kule Mungu ambako huwa kuna maombi Mungu huwa anayapokea tu katika ndani ya nafsi yako. Unaweza ukaomba ukiwa umenyamaza hivi na ndani yako naomba ziko, na ukawa naomba na Mungu akawa anasikia. Mungu husikia hiyo nafsi yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu husikia hizo nafsi zako zinavyoomba ndani. Na katika manabii wote mwenye alipewa uwezo wa kutambua nafsi ya mtu inavyoongea, Yesu Kristo alikuwa na uwezo. Amekaa mahali hapo kwenye yule mama ambaye alikuwa ni mwenye dhambi, anambusu miguu. Watu waliongea ndani ya mioyo. Mmoja alisema, laiti angemjua mtu huyu kwamba ni mwenye dhambi. Yesu alimjibu akamwambia, namjua mtu huyu. Akasema, umejuaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza ukaomba ukiwa umenyamaza kimya kama uko kazini, ili usilete hitilafia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofunga hakikisha unaomba. Ukifunga ukiacha kuomba umeacha neno moja, haujakamilisha huduma. Kwa hivyo inabidi ujitahidi kuomba. Na ni dhahiri na ni wazi ya kwamba unapofunga alafu uombe mara kwa mara, Hata kama ni masaa 12, kitapofungua utahisi nguvu tofauti ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia uwepo fulani ndani ya roho yako ukiwa umefunga na umeomba kama mara 5 ama mara 4 na umeomba kwa muda. Ikifika saa 12 jioni wataka kufungua, unasikia una breakthrough na utashuka ukihisi una breakthrough bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba kuna mambo mengine hayawezi kutoka pasipo kufunga na kuomba. Kuna mambo ambayo hayawezi kuweza kutoka kwa sababu usipofunga na unaombea jambo gumu, lile jambo limekutatiza akili na ufungi na unaomba, hapo hapo kwa maombi utaomba na akili zako na hisia zako za vile umetatizwa na hilo jambo. Lakini ukinyenyekeza mwili, ukifunga alafu uombe, unajipata unaenda vizuri. Sasa haya mambo ndipo huondoka wakati mtu amefunga anaombea mambo magumu, inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kitu kweli? Kwa nini tunafunga? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:14. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:14. Kwa sababu asili yetu ya wanadamu ya mwili huu haiwezi kuyatambua mambo ya rohoni. Ndio maana inabidi tufunge, tutiishe mwili huu wa asili ili roho ipate kuwa active vizuri. Na wakati roho yako inapokuwa active, hata ukiwa umekaa nyumbani, majirani zako wataanza kukuuliza, mbona siku hizi umebadilika? Uenda kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kutiisha ile asili ya wanadamu tu, roho wa Mungu akivaa ndani yako, huna haja wa kuambia watu nimebadilika, watu watakwambia umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwa sababu mwanadamu wa asili hawezi kuyatambua mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni yanatambulika na mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na tabia ya kufunga, jitayarishe kufunguliwa anga za rohoni. Utaota ndoto za ajabu ajabu, utaanza kuona utamu wa Ukristo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kwa nini tunafunga? Umepata jibu kwa nini nafunga? Ili unapoona mambo, kuna pointi hapo nimesema na mengine haiondoki pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo unapoona jambo ambalo halieleweki, hili limeombewa na haliondoki, hilo lizamiwe katika kufunga. Haliondoki kwenye kufunga ni madhabahu zivunjwe. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu zenyewe kuvunjwa mpaka mtu aingie kwa maombi ndio avunje madhabahu. Ndio maana wengi nishawaambia, ukiwa uko tayari kuvunja madhabahu niambie, maana anakuwa na wakati wa kufunga na kuomba kwa ajili ya kuiendea hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Point number 3. Kufunga kulianzia wapi? Kufunga kulianzia wapi? Ni dhahiri ya kwamba kufunga kulianzia muda mrefu sana, tangu enzi za mwanzo, hata kabla ujio wa Yesu Kristo. Kufunga kulianzia kwa manabii zamani, walianza kufunga. Tunamwona mtu mmoja pale kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hiyo ni kitabu cha Agano la Kale. Tunaona mfungo ulianzia pale kabla ujio wa Yesu Kristo. Watu walianza kufunga, manabii kumtafuta Mungu, na wafalme walifunga. Huyu ni Yehoshafati ambaye alipewa barua na mataifa matatu ya kwamba wanakuja kuuliwa, na alipopewa hiyo waraka, na haya mataifa matatu yalikuwa ni mataifa ambayo yalikuwa yako na nguvu zaidi kumuliko. Sasa alipopewa ule waraka kwamba mnakuja kuuliwa, aliona sitaweza peke yangu, akafunga siku 3. Alitangaza mfungo, watu wote kuingia kwa mfungo. Hivyo tunaona mfungo ulianza kwenye Agano la Kale, na tunaona alipofunga walipewa ushindi. Bwana alinena kwenye ule mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni dhahiri na ni imani na ni ushuhudio wa Mungu kwamba mtu yote anapofunga mfungo mrefu, Bwana mpaka atanena jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikiwa naombea waumini mpaka ninaonyeshwa yule ambaye amefikia mwisho, ninamuonyesha ya kwamba mwanangu, angalia huyu amekata tamaa mpaka ameona afadhali. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kufunga kulianza kitambo, hauanzi wewe. Wazee wetu waliotutangulia walifunga.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba pia baada ya Agano hili la Kale, bado tukiendelea kuchambua Agano la Kale, tunaona kwenye kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 21 bado watu walifunga kumtafuta Mungu. Tunaona kwenye kitabu cha Danieli, hiyo Ezra mlango wa 8:21. Tukienda kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 3, mlango wa 9, pole. Danieli mlango wa 9 mstari wa 3 na kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 13. Tunaona ya kwamba hizi ni vitabu na kuna zingine zaidi kwenye Agano la Kale ambazo zinaonyesha kwamba mfungo ulianzia zamani, watu walifunga. Na walifunga kwa nini? Walifunga kwa ajili ya mambo magumu magumu. Ndipo nitakueleza kuhusu aina tatu za mfungo. Aina za mfungo nitakueleza. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue unapofunga mfungo huu ni wa mambo gani na mfungo huu ni wa mambo gani. Hapo ndipo utapata kunielewa na utakuwa mwanajeshi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona kwamba hawa wote walifunga. Danieli alifunga akamtafuta Mungu. Yoeli 2 mstari wa 13, watu walifunga zamani. Na tukija kwenye Agano Jipya tunaona kitabu cha kwanza cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu alipandishwa na Roho wa Mungu kwenda nyikani ili afunge na kuomba. Tunaona kwamba mfungo huu ulikuja bado ukajitokeza kwenye Agano Jipya kupitia kwa Yesu Kristo, akaanza kufunga kumtafuta Mungu kabla aanze huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kwamba hata kama una huduma ndani yako, lakini ili iwe vizuri, weka mfungo pende. Utahubiri vizuri, utatumika vizuri bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mfungo ni vita. Leo hii, zamani ya leo, watu kufunga ni shida. Sasa wewe unajua hivyo. Mfungo wa sasa si ule wa miaka 4 iliyopita. Mfungo wa sasa umekuwa ni mkali zaidi. Asifiwe Yesu. Kama mimi ndo nasikia ukali, wewe usikii ukali wa mfungo. Maana mnaonekana msikii ukali, si ndio? Kwa sababu ya vyakula zimekuwa na kemikali nyingi, inasababisha mtu akifunga sasa hivi, Bwana nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku hiyo maana tungeimba wengine angekaa hapa. Angekaa kwa sababu uchovu wa kufunga. Kwa hivyo Yesu naye alikuja akafunga. Ndio maana nimetangulia kusema kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu tunajifunza kutoka kwa Yesu. Unanipata kwenye somo vile linaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka nikueleze aina za kufunga ama aina za mfungo. Point number 4. Aina za mfungo. Kwa Biblia haikueleza kwamba omba siku ngapi siku ngapi, lakini tunajifunza mifano ya watu ambao walipambana na shida na ile shida walienda kwa mfungo wa siku ngapi, alafu zile shida zikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba mfungo, kuna mfungo wa aina hii. Tunaanza mfungo ule wa Danieli wa siku 21 na kueleza tu aina ya mfungo. Hizi za siku achana nazo, na kueleza aina ya mfungo. Danieli anasema nami nalielekeza moyo wangu mbele za Bwana kwa kufunga, si kula chakula kitamu. Sasa nataka nikueleze hapo huu aina ya mfungo ambao alichukua. Hakula chakula kitamu. Chakula kitamu chako ni gani? Ile staple food yetu sisi. Si ni sima na zile mboga zingine zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu hakula chakula kitamu. Inamaanisha hakula sima, hakula na hizo mboga. Alichukua kama ni kikombe cha rangi na kipande cha mkate. Baada ya masaa 12 ndipo anaweza kutumia kile kikombe cha rangi na kipande cha mkate. Yaani anaamka leo, unaenda na mfungo mpaka jioni. Ikifika jioni, badala ya ufunguo unachukua kikombe cha chai rangi na kipande cha mkate, unakunywa, unaenda. Akaenda kwa siku 21. Hii ni aina ya mfungo ambao watu hutumia na unaweza ukatumia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa amefunga mfungo huu wa kwenda siku 21, ndio maana alitumia hii kikombe. Na mfungo huu unaitwa mfungo, Bwana Yesu asifiwe, inaitwa soft fasting.
Ambayo siku hizi watu wamekuja wameibunifu wakaiongeza zaidi mpaka imekuwa si mfungo tena. Wanafanyaje? Wanaamka asubuhi na kunywa chai ya maziwa na chapati amekunywa, tuko katika maombi tunamtafuta Bwana. Wataenda mpaka wafike mchana saa 6 anapiga glasi ya juisi, tuko kwa maombi tunamtafuta Bwana. Ikifika jioni anapiga sima vizuri, kesho anaamka vile vile, alafu anakuambia nilienda 40 days kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wameuboresha. Sasa wewe ushausikia. Ushasikia akisema anaweza ukanywa juisi ukanywa. Yaani akihisi njaa anapiga glasi ya juisi. Tunamtafuta Bwana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wameuboresha kwa sababu ya kwamba wanasema imeandikwa pia utunze mwili wako. Sasa amechukulia hapo, unaona mtu amefunga lakini bado kitambi kipo. Na amefunga, na anasema nilienda 40 days na kitambi bado kiko juu. Na nimeenda 40 days. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu alitumia mfungo wa kutumia glasi ya maji. Hata anaweza kuwa alitumia glasi ya maji na labda pengine na kipande cha mkate, maana hakula chakula kitamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfungo mwingine wa pili, kuna mfungo wa masaa 12, kuamka asubuhi kwenda mpaka jioni. Mfungo huu katika ufunuo wa lugha ya kimaandiko ni kwamba ni mfungo wa utakaso. Wana wa Israeli waliambiwa katika maandiko wakati walipokuwa wanasema na Musa kwamba wewe kila siku unakuja ukisema Bwana amesema nami, Bwana amesema nami, pia sisi tunataka tusikie. Akamwambia Bwana, waruhusu watu wako waje mbele zako. Mungu akamwambia Musa, waambie wafunge kesho wakuje. Ilikuwa ni mfungo wa masaa 12, wajitakase. Ingawa walishindwa kupanda kwa mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mfungo huwa masaa 12 sana sana unakuja kwa kujitakasa ama kutubu. Lakini kutubu nako inategemea na ule uasi mtu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Namuona Daudi alipomwasi Mungu alienda 3 days. Na Bwana akamwambia nabii wake, amejidili mbele zako, amesamehewa uovu wake, lakini nitaupatiliza kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Naongea aina za mfungo tatu. Na kuna mfungo wa siku 2 kavu. Ingawa mfungo huu kwa Biblia, katika kusoma kwangu kwa Biblia nimekuwa katika kile kiwango nimesoma sijauona. Lakini mfungo ambao nimeuona katika maandiko ni mfungo wa siku 3 kavu. Mfungo wa siku 3 kavu kwa maandiko tunauona kwamba jambo la kwanza ulikuwa na block roho za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unavunja roho ya mauti. Mfungo wa siku 3 kavu ni kwa ajili ya vita za mauti. Yehoshafati alipopewa waraka ilikuwa ni kupigana na watu watakufa. Esther alipoandikiwa barua na Naamani Wayahudi wote wakufe, ilikuwa ni kukufa ni roho ya mauti. Walienda siku 3 na mauti ile mwisho wa siku ilirudi kwa Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mfungo wa siku 3 kavu kwenye kitabu cha Esther 4:16 walienda siku 3 kavu. Kwa hivyo mfungo wa siku 3 kavu ni kwa ajili ya mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Yale yamekuwa sugu hayaondoki, huwa yanasuluhishiwa na dry fasting ya siku 3 kavu. Huwa lazima kuna jambo litatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Najaribu kwenda siku 3 kavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Danieli 10:2-3 hapo tunaona mfungo wa siku 21, na tunaona kwenye kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 28 hapa tunapata mfungo wa siku 40. Nimekueleza mfungo wa siku moja masaa 12, mfungo wa light fasting ile ya Danieli ya siku 21, alienda kutumia chakula ambacho si kitamu na alienda siku 21. Na kueleza mfungo wa siku 40 ambazo kwenye maandiko mwenye alienda siku 40 kabla Yesu, Musa alienda siku 40 tena mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Musa alienda 40 days tena mara mbili kumtafuta Mungu. Na aliambiwa na Bwana, watu hawa hawanisikii.
Hata kile wanachokisema hawakusikii. Sasa fanya hivi, njoo mlimani tusemezane. Akaenda 40 days, hakula chakula chochote, lakini zile amri ambazo alishuka nazo kwenye ule mfungo mpaka serikali leo wanazitumia. Ukiiba unawekwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile alishuka nacho kutoka mfungo wa 40 days mpaka leo kinafanya kazi. Hii ni dhahiri ya kwamba aendaye 40 days fasting dry katika mpango ambao Bwana amekwambia ukishuka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikwambii ufunge 40 days ikawa kama yule Bwana Mackenzie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mfungo wa siku 40 iliandikwa katika maandiko, walienda. Na mfungo wa siku 21 Danieli mwenye alienda alikuwa anaombea taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Na saumu aliyoichagua Bwana ni saumu ya kufungua vifungo. Saumu yoyote ile ambayo Mungu anaipenda ni ya kufungua vifungo vya giza. Bwana Yesu asifiwe. Umepata aina za mfungo? Kwa hivyo mtu unapofunga, ukienda siku 3 kavu, usile wala usinywe. Lakini kwa wale ambao wana uzima kamili, maana kuna wengine huwa wana ugonjwa hawezi enda siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huwezi enda siku kadhaa, unaweza ukajifunza na maombi ya masaa 12 ukateremka jioni. Na unaweza ukaenda kutumia masaa 12 muda kwa muda. Na sikufichi, mfungo huo unaponya magonjwa vya ajabu ajabu. Kama una shida ya tumbo, jaribu kujitahidi katika kufunga. Utaona vile vifungo hufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Niko na shemeji yangu mkubwa wao mama yenu. Nilikutana na yeye katika mambo haya ya kihuduma, ingawa ni shemeji yangu, lakini alikuwa hawezi hata kufunga hata masaa 4. Yaani hawezi njaa. Na hii ni dhahiri ya kwamba mpaka hapa kuna watu wengine hawezi njaa hapa. Yeye hata masaa 4 hawezi njaa. Sasa amekuwa na hali hiyo na ni mhudumu anatumika kanisani, lakini alikuwa hawezi njaa. Sasa akanifuata akaniambia, nataka wewe ni shemeji yangu lakini wewe ni mtumishi wa Mungu, nataka unisaidie niweze kufunga. Nikamwambia kukusaidia kufunga ni ngumu, ni labda utanikubali vile nitakwambia uingie, alafu utasaidikika. Nikamuuliza kama umefunga huwa unasikia nini? Akaniambia mimi nikifunga nifikishe saa 6 hapo, magoti miguu nitatetemeka pale mahali nitakuwa nimesimama, nitajipata nimeketi chini siondoki, yaani hata mkono siwezi kuinua, niko vile nilivyo bwi masaa 6 haya. Nikamuuliza sasa unataka nikufundishe kufunga? Akasema nifundishe. Nikamwambia sasa panga ufunge, panga siku ya Ijumaa, alafu ujiandae umalize ukuje pale kanisani Mother Church, alafu utaingia hapo ndani, mimi nitakufungia na nje nitachukua funguo niende nazo, nitakuja saa 12 jioni. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kama utakubali hiyo. Akaniambia sitakufa. Nikamwambia tutaona kama utakufa. Kama unaona utakufa aga, mwambie mkwe aga kwamba utakuwa pale kanisani, kesi umeonekana ni gogo, haya ni kwa sababu umefunga. Uzuri hakuaga. Na niliwahi kumfungia hapo, nikaondoka na ile libumba la funguo, nikaenda nalo kwa mama yenu katulia. Jioni saa 12 kamtuma David aende akapeleke funguo aende. Afunguliwe atoke. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka akiwa mzima. Hakufa. Kwa hivyo unaweza uka practice kidogo kujilazimisha, kwa sababu kile kinachozuia mtu asifunge zingine nyingi zaidi ni vifungo za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mtu atakwambia niko na ulcer siwezi kufunga, alafu akiombewa ulcer zinapotea? Zilikuwa ni ulcer ama ni ugonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Ni ugonjwa ama ni pepo? Ni pepo. Sasa kama ni pepo, jaribu kuzama katika maombi ujifunze. Kwa hivyo unaweza ukajifunza na roho ikakuachilia giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mfungo aliyokubali Mungu ni mfungo wa kufungua vifungo vya giza. Unaweza ukafunga ukamwambia Bwana nijaze nguvu. Na unaweza ukafunga ukamwambia Bwana ninaomba ufungue kila kifungo kinachosimama katika hawa ndugu zangu hapa. Sasa mfungo ule wa kufungua vifungo, ujue huwa vifungo huwa zina mauti ndani. Usiende siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ashaifunga siku moja akasema ninavunja ngome za giza, akatandikwa yeye kwa maombi. Nuende kama ni siku 3.
Kuna shemeji mmoja aliingia kwa maombi siku 7 dry fasting. Bwanake alikuwa ni mlevi chakari. Ni mlevi, alafu akilewa anachukua mpango wa kando na kuja na mshukisha yeye chini, analala na mpango wa kando kwa kitanda. Hiyo hali imekuwa kwa muda katika nyumbani mwake. Akaja akafikia wakati akazama pale Mother Church 7 days bila kula chochote. Alipofungua, bwanake mpaka leo ni mzee wa kanisa kule Mother Church, chairman wa wazee. Watoto wake walikuwa wana shida shida wote. Wote sasa hivi wana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wake mmoja mwisho amechukuliwa anasomeshwa, hata shilingi halipi. Bwana Yesu asifiwe. Na kueleza vile ambavyo aina ya mfungo inaweza kufanya kazi. Aina ya mfungo hii ya siku 7 ni number of rest. Yeyote anayezama siku 7 kufunga dry fasting, ukishuka subiri miujiza itafanyika. Kwanza kama una kipawa ufunge, hata ukaenda siku 2 tu miujiza inafanyika. Na nipata vizuri hapo? Kama uko na kipawa ukifunga hata siku moja ukifunga tu, kuna jambo linatendeka kwa sababu una kipawa, yani hung'ang'ani. Bwana Yesu asifiwe. Haung'ang'ani. Lakini kama hauna kipawa, yani una huduma, ukifunga pia nao huwa unachangia ukombozi kwa maisha yako. Na mwenye kipawa akifunga kukuwekelea mkono, kuna mambo inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nawafundisha kufunga ili mwaka huu ukajionee mambo na macho yako haya. Kwa sababu unaweza ukamdescribe Mungu mbona na macho yako usimuone, lakini Mungu ako katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfungo wa siku 4, kuna mfungo wa siku 5, kuna mfungo wa siku 6. Ni kwamba mfungo unaweza ukaupanga venye huko, lakini mfungo wa kuanzia siku 3 kwenda huku ni kwa ajili ya mambo magumu. Mfungo wa siku 3 kuendea mbele ni mfungo wa mambo sugu. Na unaweza ukafunga mara ya kwanza usione jambo kutendeka. Isikutatize hiyo. Kuna wakati mtu anafunga na kuna wakati mtu anakuja anajibiwa maombi yale ambayo umefunga. Tuko hivi tulivyo leo tu hai kwa sababu ya maombi tuliyofunga kule. Maombi ni akiba. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Chochote unachokiona kimesimama leo kihai, msingi wake jua kimesimamishwa na maombi ya kitambo kule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana miaka 10 hapa ndani ya wokovu. Tangu aokoke ana 10 years hajawahi anguka, nyosha mkono. Hakuna mtu ana miaka 10 tangu aokoke hapa. Mwenye ana miaka 10 tangu aokoke mpaka leo. Una miaka 10, yani uliokoka mpaka sasa una miaka 10, hujawahi rudi nyuma. Nyosha mkono. Wengine ni waoga na wako hapa. Hata kile ninachotaka kufundisha. Unaona, tukiingia kwenye maombi, maombi inaweza kukupatia nguvu ya kuishi ukaenda mwendo mrefu na wokovu bila kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafunga leo usione jibu, lakini ikawa yale maombi ikatumika kukupa nguvu wewe ukaenda. Isikutatize umefunga siku kadhaa na jambo halitendeka. Hapana, hakuna mfungo Bwana sio kubali. Ili mradi umejinyenyekeza mwili wako unene na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipata vizuri kweli? Twende namba 5. Mifano ya waliofunga na wakafanikiwa. Nitakutajia tu mifano ya watu waliofunga na wakafanikiwa. Nitakusomea vitabu viandike. Utaenda utajisomea mwenyewe. Kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 16. Waliofunga na wakafanikiwa. Walifunga siku 3 na roho ya mauti ilishindwa, ikamwelekea aliyepanga njama ya kuuliwa kwa Wayahudi wote. Walifunga siku hizo na wakafanikiwa. Musa kwenye kitabu cha Kutoka. Musa kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 28. Musa alifunga na akafanikiwa. Eliya Mtishbi kwenye Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 8 alifunga, alienda siku 7 zaidi. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 8.
Hapo tunampata mtu anaitwa Eliya Mtishbi. Alafu Esther ni kitabu cha Esther 4:16. Na kupatia hii mifano ukajisomea ya watu ambao walifunga na wakafanikiwa kwenye kila jambo ambalo walimuomba Mungu katika mfungo huu. Number 4, Hana mama yake Samueli, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 1:18 alifunga na kumtafuta Mungu na akapata matokeo ya mfungo. Number 5, Hana binti yake Fanueli, kitabu cha Luka 2:36 na 37. 6, Danieli, kitabu cha Danieli 9:3. Alafu hiyo hiyo Danieli 10 mstari wa 3, alifunga kwa ajili ya mji wa Babiloni, akaulilia mbele za Mungu, na ilifikia mahali Mungu alimwelezea Danieli kwamba mimi ni Mungu ninaye inua mfalme na mimi ni Mungu ninayeshukisha chini. Na Mungu akajitokeza, alimuonyesha Danieli kila kitu mpaka akaonyeshwa zile pembe ambazo zilikuwa zimefunga watu hawainuki. Yaani yote alikuja kwa sababu ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, Nehemia. Kitabu cha Nehemia 1:4. Nehemia aliulilia mji ule wa Yerusalemu ulipokuwa umebomolewa na alifunga. Akaanza kurushiwa maneno ya kuvunja moyo na kina Sanbalati. Wakamrushia maneno, lakini alidumu na kufanikiwa katika kujenga Yerusalemu kwa sababu ya mfungo. 8, watu wa Ninawi, kitabu cha Yona 3:5. Ninawi ilifunga wakamtafuta Mungu kwa sababu Bwana alikuwa ameamua kuangamiza, lakini walipofunga na kumtafuta Mungu, Bwana akawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. 9, Paulo mtume, kitabu cha Korinto wa pili 11:27. Paulo mtume alifunga kwa kumtafuta Mungu na akafanikiwa katika huduma. Haikuwa rahisi, aliwahi fungwa ndani na kutoka, lakini katika mfungo kule kufungwa na kutoka yote ilisimamishwa ni huduma ya kufunga na kuomba. Namba 10, kanisa la kwanza huko Antiokia, Matendo ya Mitume 13:2 na mstari wa 3 pia, 2 mpaka 3. Kanisa la kwanza huko Antiokia walifunga, hata kuchagua viongozi walifunga ili Bwana anene ni nani anayeweza kuongoza kundi. Ndiposa wakapata viongozi mbalimbali, akina Stefano alipatikana pale, watu waliojazwa na Roho walifunga. Hata Paulo alipofungwa gerezani, kanisa hili lilifunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo na Sila wakatoka gerezani kupitia kwa mfungo walioomba. Kwa hivyo hii ni mifano ya watu waliofunga na wakafanikiwa, ambayo unajifunza nayo leo ya kwamba ikupe imani ya kwamba katika mfungo huu tunaomba tukikabidhi mwaka huu mbele za Bwana, na kuna mambo Bwana anaenda kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa alifanikisha mtu, pia wewe anakufanikisha. Ikiwa aliwezesha kutendea mtu muujiza, pia wewe weka imani ya kwamba Bwana anatenda. Maana wengine tunafunga, mashine unasukuma ni za moto, zinakutatiza, lakini bado upo katika mfungo. Amini Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa hao ambao wanashona kwa mashine ambazo zina moto, kwa mfungo mwingine ambao nimepita hapo sikuweza kuongea, niweke wazi ili isikuumize pia. Ikiwa unafanya mahali kuna moto, unaruhusiwa kunywa maji. Mnanipata vizuri? Ikiwa unafanya na mashine ambayo ina moto, aidha ni ya kuchomelea ama ni ya kushona ama ni nini, kama unasikia kifua kiko dry, unaruhusiwa kunywa maji. Unajua Yesu alikunywa maji kwenye ile mfungo wa 40 days. Alihisi njaa, hakuhisi kiu, bana alitumia maji. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hauwezi tumia maji, usiniingize mimi. Sio kapigiwa simu kaambiwa umeanguka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Number 6, matokeo ya kufunga. Matokeo ya kufunga, yani faida za kufunga. Number 1, matokeo ya kufunga inakujenga misuli ya kiroho. Luka 4:1 mpaka 1 na 2. Waefeso 6:16. Luka 4:1 na 2. Waefeso 6:16 inatujenga imani. Matokeo ya kufunga ni kwamba unajengeka imani na unashinda majaribu. Namba 2, Matokeo ya kufunga ama faida za kufunga inatufanya tunatembea katika utukufu wa Bwana. Kitabu cha Isaya 58 mstari wa 8 inakufanya utukufu wa Mungu haupungui kwako kwa sababu unafunga na kumtafuta Mungu. Watu wanaposema kwamba pastor, mimi niko dry, chunguza ile mifungo yako unafunga, itakupatia jibu kwa nini uko dry. Bwana Yesu asifiwe. Ninajibu mtu hapo, usije baadaye ukaja kuniambia pastor sina breakthrough ya maombi. Inategemea ule mifungo unafunga na ule muda unakuwa nao kwa maombi. Itakuacha wewe uwe na breakthrough ya maombi ama usiwe na breakthrough ya maombi. Ile sababu ya kusababisha usipate breakthrough ya maombi inategemea na maneno unayoongea, muda unaokuwa na maneno na vitu unazotazama kwa macho zinaweza zikafanya roho ukawa kipofu, usione mambo ya rohoni tena. Maana ukitumia muda mrefu kuongea baraza la mizaha, kusengenya watu, breakthrough itakuisha ndani ya wiki moja. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumia muda mrefu kutazama vipindi, hata maombi huna, ni vipindi tu, vipindi tu, vipindi tu, ukifika kesho asubuhi, pastor sina breakthrough ya maombi. Maana umejawa na neema ile ya kipindi cha Citizen hapo kwa akili, imejawa hapo. Ukiuliza majina wale wa neema unajua yote. Ukiuliza kifungu cha Biblia hata kimoja ukijua. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya kufunga na kufanya unatembea na uwepo wa Mungu. Kuna wakati Musa alikuwa na aliposhuka kwenye haya maombi ya siku 40, aliposhuka tu hivi hakuna aliyeweza kumtazama Musa hapo. Wana wa Israeli waliwaambia wazee akina Haruni akamba, mwambieni yule ajifunike uso wake. Maana waliogopa kusimama na yeye kwa sababu alikuwa ameona mkono wa Mungu, ameongea na Mungu hivi. Sasa alikuwa na utukufu ambao ulikuwa mtu hawezi kuangalia. Inabidi mtu akae kando ama anguke chini. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza hii Mama Agnes amesema aliponiona alianza kulia. Aliponiona mara ya kwanza nikifunga pazia la kanisa pale kwenye ile mahali tulianzia, aliingia nilikuwa nafunga hiyo pazia. Kaniambia pastor, nataka kuona. Nilikuwa nimesimama juu ya kiti nikifunga, nikamwambia nisubiri. Nikafunga nikamaliza. Niliposhuka nikaketi karibu, nikamwambia haya ongea. Alilipuka. Ananiambia pastor, sikuoni, naona mtu mweupe kabisa, sioni kitu. Akalipuka hivyo. Hata akina Makimoni alikuja akampata amelipuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimetoka kwa maombi ya siku 6 kavu. Ndio nimeshuka hiyo siku na kikombe cha maji na chai. Mfungo unakuacha unatembea na nguvu za Mungu. Kuna siku nilikuwa niko kwa mfungo siku 7, akaletoa mwendawazimu kamtamkia, akamwambia, nilimwambia nikupatie huyo kijana. Aliponikupatia nilimtamkia funguka katika jina la Yesu, na alifunguka, maana sikuwa na nguvu za kuomba. Na alifunguka. Unapokuwa na tabia ya kufunga, mengi utajitayarisha nayo atajitokeza kwako. Kama ni kwenu nyumbani, unaweza kuondoka hapa, wewe ni mchawi. Ondoka hapo unatatiza. Kama hao watu ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufunga kuna kuacha unatembea na utukufu wa Mungu. Na ukitembea na utukufu wa Mungu automatically vifungo huwa zinaondoka kwako. Namba 3, matokeo ya kufunga. Unavikwa nguvu za kiroho, yani unavikwa anointing, upako. Matokeo ya kufunga na kuomba, unavikwa upako. Kuna utofauti wa mtu ambaye anakula sima mwezi mzima ama wiki nzima anakula, alafu na tofauti wa mtu ambaye anafunga zile siku za wiki anafunga. Wote wawili wakija wakishika microphone wakianza kuimba, utawajua tofauti wao, utajua kuwatenganisha huyu ni yupi na huyu ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna tofauti wa mtu ambaye amezama maombi ya siku 3. Anayezama maombi ya siku 3, nguvu anazozibeba ni tofauti na anayeenda maombi ya siku 2. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayepanda kwenye siku 3 hubeba anointing tofauti. Anayezama siku 7 hubeba anointing tofauti. Ndio maana nikizama siku 7 mna milipuko ya miujiza zingine ndo nasikia jana zikishuhudiwa. Sijazisikia, ndo nasikia jana zinashuhudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi anakufa, ndugu yake huyu alipona, nilimwambia kwa simu na nikamwambia amini Mungu aliye hai na kuombea hayo matatizo Yesu anayaondoa huko huko. Hatujuani, tunamwambia sikujui na wewe unijui. Lakini Yesu anakujua. Amini Mungu. Ameshuhudia alifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu Kinafanya kazi ni power ambayo uko nayo, jinsi ambavyo namtafuta Mungu. Nafikiri sasa unapata ufahamu kwamba madhabahu zenye nguvu zikoje na zisizo na nguvu ziko. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu nguvu za Mungu kupatikana mpaka zigharamike. Na ni wapi? Katika kufunga. Yesu akasema na mengine hayafanyiki pasipo kufunga na kuomba. Tusipofunga hapa kuna tasa hawatazaa hapa, lakini tukifunga watazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu matokeo ya kufunga ni mambo hayo. Utukufu wa Mungu unakuwa katika madhabahu. Na utukufu wa Mungu ukiwa katika madhabahu, hata sacrifice ukiachilia hivi, ndio pale unasikia madhabahu inanena. Ni nini? Power zilizo katika madhabahu. Na madhabahu katika rohoni, katika mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine waliona kanisa linapanda kitambo kule nyumbani. Kanisa limepanda, mchungaji, mambo yanaenda vizuri kabisa. Wazee wa kanisa wakaanza kusema, wakaanza wawili wakashikana wakasema, naona afadhali mimi ndio niwe pastor. Tupange njama tumuondoe huyu pastor. Wakatafuta njama zote, wakamaliza njama, zikaenda zikaenda mpaka mwisho pastor akatolewa. Huyo akaenda. We, wiki hizi mbili hizi. Wiki Jumapili ile Jumapili ambayo ndio walitangaza rasmi kwamba pastor kwanza leo yuko tumemuondoa. Umeona mambo mengine sio sawa. Wakamuondoa. Mtumishi wa Mungu hakuwa na lolote, lakini amepangiwa njama, maana wale wawili walikuwa wanataka upastor. Pastor akaenda zake. Alipoenda akanenoa na Mungu aanze huduma. Wiki hizo mbili tu hapo washirika waliisha. Bwana Yesu asifiwe. Waliisha wote. Maana anointing ambayo ilikuwa pale, ambayo ilikuwa ikifanya kazi, iliondoka na yule mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya kufunga inasababisha anointing, mvuto na nguvu. Ndio maana nilisema mwaka huu nataka nifunge na watu, alafu utaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Utashuhudia kitu pako unatetemeka. Kwa sababu gani? Utakiona na macho kile ulichokuwa unakitamani ndani ya moyo hakiwi, ndio unakiona kwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo point number 4, unavikwa silaha zote za Mungu kwa ajili ya kupigana vita zote. Waefeso 6:11. Matokeo ya kufunga, unavikwa silaha za kupambana. Mtu yeyote anayefunga hata anapovunjwa moyo, si rahisi kuvunjika moyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mwenye anafunga na haelewi anafunga nini, akivunjwa moyo asubuhi anavunjika kweli kweli. Inapaswa uanze kupanga mfungo ambao unafunga. Na yote anayefunga lazima uweze kuwa na neno la Mungu ili kusaidia mtu anapokuvunja moyo na muangalie na macho yao na achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo matokeo ya kufunga ni kwamba tunavikwa silaha zote za Mungu. Hiyo Efeso 6 inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kupigana vita. Kwa Efeso 6:11. Hiyo tukifunga tunavaa silaha. Na ni dhahiri ya kwamba mtu yeyote ambaye amefunga siku tatu kwenda mbele, hata akilala hakuna pepo itapita hapa juu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananipata hiyo point? Mtu yote mwenye amefunga siku tatu kavu anaenda, huwa hata si muoga kulala peke yake. Kweli urongo? Kama kuna mtu anasika woga, anayefunga siku tatu kavu anaweza akafunga ule mlango na ule akalala peke yake hapa na asikii lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hii kuna mtu anayo hii. Bwana Yesu asifiwe. Analala popote na asikii lolote, maana huo yeye huwa amekufa katika mwili huu. Roho yake imeshikwa na roho ya Mungu. Haoni chochote, anasema kama nikufa singekufa kwa mfungo. Nalala hapa, na yalala mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Point number 5. Matokeo ya kufunga ni chanzo cha kupata kusikia na kuona kiroho. Matokeo, faida ni chanzo cha kupata kusikia na kuona mambo ya rohoni. Unapoanza kufunga utaanza kuoteshwa mambo. Kuna wengine hapa mchana pia nimeonyeshwa ndoto hii, nikakwambia hii unaonyeshwa kile kinaendelea kule kwenu ama kile kilichoendelea kule kwenu, maana zile zamani za ujinga haukuwa unafunga, lakini sasa umeanza kufungukiwa na mbingu, sasa unaonyeshwa kile kilichofanyika kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni dhahiri kwamba hata leo na hata katika mwaka huu tunapoenenda na maombi haya, utaanza kufunuliwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kule kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Siri zitafichuliwa. Matokeo ya kufunga ni kwamba kuna siri zinafichuliwa. Ndio yule mchawi akaenda kumwelezea yule mama mwenyewe akamwambia, mimi basi sioni. Mimi nilishirikiana na yule akaeleza kila kitu, nilishirikiana na yule, wengine wakafanya hivi, sasa nangojea nyungu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea yote kwa sababu ya nini? Alipigwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ni chanzo cha kupata kuona na kusikia katika ulimwengu wa rohoni. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, tiisha mwili uzame katika roho. Na sisi wanadamu ambao tumepevuka vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kumuona Mungu kwako mpaka utagharimika, lakini yule mtoto mdogo kumuona Mungu kwake akiomba, hata anaweza akawa ameshiba na akatamka yule na Mungu akamnenea. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata vizuri? Nani ananiuliza ni kwa nini? Namaanisha hivi, wewe unaweza ukaomba siku nyingi ukakosa kusikia sauti ya Mungu na ukakosa kujibiwa. Lakini mtoto mdogo akaomba siku moja tu, hilo jambo likaenda likajibiwa huko kesho. Nani ananiuliza ni kwa nini? Mtu mmoja pekee yake. Wale wengine wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua? Pia hamtanyosha mikono. Haujui na unajua na unyoshi mkono. Sababu ya kwamba mtoto mdogo kunenewa na Mungu ni rahisi ni kwamba mtoto mdogo akili yake haijajazwa na mambo mengi. Anapoenda mbele za Mungu yeye ni rahisi kujiachilia. Yaani akiconcentrate na hiki hata anaweza kanyagwa hapa na hana habari. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata hiyo? Ushaona kwa watoto. Anaweza kaangalia kitu pale mpaka akaangusha kikombe hapo. Maana akiweka akili zake pale ameweka hapo. Angalii kwingine. Lakini mtu mkubwa anaweza angalia pale huko anafikiria school fees. School fees tasifanya wapi na anaenda pale. Na huko anafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata ile sababu? Yule mtoto mdogo ni kwa sababu hajachanganyikana na ulimwengu vizuri, hajaingia kwenye kuasi. Hakuna uovu umefunguliwa ndani yake. Ndio maana unaona akiomba hivi, hata kuna wengine mtata mkiwa na mtoto wenu hapa na ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto wangu wa kwanza aliwahi semaje ile siku? Alisema mama, naomba uzae mtoto msichana. Na akaambiwa na mama omba, na akaenda akafunga macho akaomba. Sijui aliomba nini, maana najua hajui kuomba huo wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo maneno yalitamka ndio ilikuwa ni maombi na ikajibika vile vile, hata kama niliomba. Yeye naona yeye alisikika kipele zaidi. Kwa sababu wale akili zao hazitakuwa na mambo mengi. Kwa hivyo sisi kumuona Mungu inabidi tuingie kwenye mfungo zaidi, tujikane. Ndio Yesu alisema ukitaka kunifuata mimi jikane mwenyewe na ujibandike msalaba wako nifuate. Ni kujibandika mashaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Point number 7, tumalize ya mwisho. Hasara bila kuomba kwa kufunga. Hasara ya kuishi bila kufunga. Kuna watu huwa ni wazuri wa kuomba lakini kufunga hawafungi. Ukimweka kwenye kuomba anakuambia nimeomba 2 hours lakini hafungi. Hasara na ni nyingi, lakini nitakwambia moja tu ambazo zingine unazijua. Mtu yoyote asiyefunga siku zote huwa na madhaifu mengi ya kiroho. Ana uwezo mkubwa sana wa kuishi kwa shida mpaka akafa hivyo hivyo asiyefunga. Akiwa Mkristo atakuwa shida kutenda neno la Mungu katika imani akiwa hafungi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwa hai kiroho, hizo naziongea tu kama kuandika utaandika. Si rahisi kuwa hai kiroho. Si rahisi pia kutambua mambo ya rohoni, maana huwa katika ubinadamu huu ndio umemjaa, maana hajatisha mwili katika kufunga. Hasara ya kuishi bila kufunga. Hata mchawi yule ambaye anajaribu mdawa wake akikurushia na kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu umejipata hapo ambacho umejifunza kuanzia sasa, unaweza ukajipangia jinsi ambavyo unaweza ukafunga kumtafuta Mungu. Unaweza hapa mahali pako hai kwa ajili ya kutendewa jambo lako, lakini nakufundisha haya kwa ajili ya wokovu wako binafsi ndani yako. Si kutendewa peke yake tu, pia yule mwenye kututendea tunamhitaji awe juu ya maisha yetu. Maana tunapotendewa tutatendewa duniani, lakini tukifa tuenda mbinguni. Je, tusipotengeneza maisha yetu tukifa tutaenda wapi? Ndipo nakufundisha wewe mwenyewe binafsi kumjua Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni lazima uweze kuwa na tabia ya kufunga, maana usipofunga hasara ya kufunga itakufanya wewe Utakuwa huwezi kusimama hata wewe mwenyewe kukemea pepo pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nishaona watu hapa nimewaombea hapa, nikamaliza. Baadaye atakuja na chupa ya maji. Pastor niombee. Na wametoka kumwekelea mkono hapo. Si mko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hii yote inasababishwa na kutokuwa na imani. Mzee wangu amesemaje? Mzee Safari amesemaje? Ile point ya mwisho baada ya kushuhudia amesema kama yule mwenye yuko mbali alipona, je, sisi wenye tuko hapa karibu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiweka chupa hapo hujaamini bado, wewe unaenda empty, empty. Bwana asifiwe. Hebu angalia mwenzako, muulize ni wewe. Najua atajibu. Yeye alisema mimi pasa naamini ukiniombea itafunguka. Nimesikia habari za huko kanisani. Nikamwambia amini Mungu. Na niliomba maneno kidogo tu. Na mtu ameshuhudia amefunguka. Sasa mtu asiyekuwa na tabia kufunga anakuwa na shaka mpaka kwa imani yake. Hizi ndio hasara. Anakuwa na shaka, hawezi kuwa na msimamo mmoja ni hapa. Na miujiza kutendeka ni sharti uwe na msimamo mmoja ya kwamba inawezekana. Mtu akisema haiwezekani, wewe unasema inawezekana kwa Yesu. Hapo ndipo unauvuta ule muujiza unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kuwa na mambo haya ni lazima uweze kuwa na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asiye na kufunga ndipo anapatwa na hizi hasara ambazo nawaelezea hapa. Sasa lazima niziangalie. Mtu ambaye hafungi, huyo mtu atakuasi Mungu ni dakika kidogo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuasi ni rahisi. Akikwazwa hasamehe kabisa. Hasara ya kutofunga. Akikwazwa hatasamehe. Maana hamna hofu mle ndani yake. Atabeba mtu kutoka 2021 mpaka 2025 amembeba mpaka wengine wako hapa. Umebeba mtu kutoka kule, uko naye umemaliza 2024 na uko naye rohoni, hujamsamehe bado. Lakini anayefunga huwa anasamehe mtu mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Number 8, ninawezaje kufunga? Ninawezaje kufunga? Utaweza kufunga na kuomba ikiwa utamruhusu Roho wa Mungu apenye ndani yako. Ukimruhusu Roho wa Mungu apenye ndani yako, atakupeleka katika mfungo. Kitabu cha Mathayo 4:1. Roho wa Bwana alimpeleka Yesu nyikani akajaribiwa. Roho wa Mungu hutupeleka katika maombi. Maana yeye anatujulisha kwamba huu wakati si wa kukaa hivi hivi, omba. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vita, Roho wa Mungu anakujulisha. Wakati wote nimewahi kufundisha hapa kwamba ukiona vita zimeinuka kwako, ujue ni alama ya kwamba huu wakati ni wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Kufunga ili ujue ni wakati gani ulio nao ambao utakusaidia wewe kama uweze kufunga. Tambua majira yako ulio nayo kwa sasa. Utajua kwamba mimi wakati nilio nao ni wa kuomba. Sasa kama ni wa kufunga na kuomba, sasa mwambie Bwana, mwambie Roho wa Mungu aingie ndani yako ili akupenyeze katika mfungo. Roho wa Mungu ndiye ambaye anatupenyeza katika mfungo, na unaweza enda kwa mfungo ule bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu akiwa na shida ukimwambia afunge, hata ang'ang'ani, anafunga rahisi tu. Maana ako na shida. Si ni kweli? Lakini akiwa kuna raha mwambie afunge, sikufichi utaenda peke yako, yeye atafunga. Atakwambia nimetembelewa na mgeni, nikashindwa kufunga, nikaona nipikie tukunywe sote chai. Amecancel mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kumuomba Roho Mungu apenye ndani yako, atakusaidia katika kufunga, atakusaidia katika kuomba, nawe utaweza kumjua Bwana na kumuona Bwana. Simama na miguu yako. Ama kuna mtu ana swali kuhusu ile somo? Kuna mtu ana swali? Haya, kama una swali uliza, nikusaidie kukujibu kulingana na vile nimefundisha kuhusu mfungo. Pengine umekuwa na mifungo unafunga, ama una swali lolote lile kwa ajili ya huo mfungo, hilo somo ambalo nimefundisha. Nani ana swali?
Kuna swali kulingana na hilo somo lile la kufuatilia, labda ningeomba kujua kuna sheria na masharti labda yanaweza kufuatiliwa wakati unapofunga na kuomba. Kuna sheria yoyote ama masharti yoyote?
Sheria za Amen. Mmemwelewa vizuri? Anauliza kama kuna sheria yote ama masharti yote wakati umefunga, si ndio? Okay. Kwa Biblia wenye walifunga, jambo la kwanza kwa Biblia, Kuna wenye walifunga hawakuwahi jipaka hata mafuta, walibaki dry vile vile. Sheria ni kwamba mfungo ni siri yako, haistahili mtu ajue. Sheria ya kwanza, unapofunga mwenzako asijue, ni siri yako. Kama uko na mke wako mpatani, hamstahili kuingia kwa maombi umefunga alafu mfanye tendo la ndoa na umefunga, inamaanisha ndio sheria na masharti naziongea. Asifiwe Yesu. Naelekea kujibu vizuri. Kama umefunga kimaandiko, inastahili utulie mahali pamoja. Sheria hiyo ya kutulia mahali pamoja, lakini kwa sababu ya siku za leo za kutafuta, inabidi unaingia kwenye kampuni ukiwa unafanya kazi na huku umefunga. Inaeleweka kwa sababu maandiko yamesema asiyefanya kazi na asile. Inabidi unapoingia kwenye kampuni kufanya kazi ukiwa unahisi uchovu kama dry kwa kifua, ndio maana nimesema naruhusiwa kuna nini? Maji. Bwana Yesu asifiwe. Zipo sheria nyingi za wakati mtu amefunga ambazo anastahili kuzifanya, na nyingi hata wewe unazijua. Sheria nyingine, huwa msomaji wa neno. Hakikisha kama umefunga na ukazini kwa siku uombe mara 3 au mara 4 kabla ufungue, ili ilete faida ya wewe kuona ule mfungo wako, maana utajulishwa na Roho wa Mungu tu unapotekeleza haya mambo haya. Nafikiri nimetangulia kusema point ya baba, unapoomba, unapofunga masaa 12 alafu uombe mara 4, jioni ukifungua utasikia kwamba bado unasikia ile anointing umeshuka nayo kwenye ule mfungo, hata kama na masaa 12. Inategemea vile ambavyo umekuwa mchana. Kama umeomba mara 3 na kusoma neno, utashuka na uwepo hata kama ni maombi ya masaa 12. Na nipata vizuri hapa? Sijui niseme nini, maana ni mengi zaidi. Sheria ziko nyingi zaidi. Unastahili pia usikae na watu wenye mizaha ukiwa umefunga. Usikae na watu wenye mizaha, watakutatiza imani yako. Ujitenge, maana kufunga ni kujitenga. Unaweza ukawa kazini ukatulia. Bwana Yesu asifiwe. Ushasikia kuna siku nilisema nitaenda kwa maombi na nitazima simu. Hiyo ni kwamba pia inakusaidia wewe kuconcentrate na lile ambalo unaliombea. Kwa hivyo unaweza hata ukiwa umefunga, ukiamua kwamba umefunga, unaweza ukazima hata simu. Maana itakutatiza, utaingia kwa Facebook hapo na kwa mfungo. Utaingia kwa TikTok hapo ucheke na kwa mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekujibu ama bado? Mwingine mwenye lolote? Sheria nyingine, kama umefunga usinunue chakula kabla ufungue. Nasikia wengine wewe unanunua viazi unaviweka asubuhi pale, ukiona kipande cha papa ananunua anakiweka pale, anaviweka, akifungua ziko hapo hapo. Wengine wanapika kabisa hapa, mnaweka tafungulia jioni hiyo, na imefika asubuhi ndio amepika tayari ya jioni. Asifiwe Yesu. Haya, mwingine umecheka, maana mko wengi hapa. Kwa mnafanya hivi. Ile siku umefunga unapita mtaani viazi vinakarangwa pale, unaviona vizuri vizuri. Ile siku umefunga unaviona vizuri vizuri. Unanunua unaweka vya shilingi 20, unaweka vya 3, unaweka vingi. Na utakula vitano tu, hiyo jioni usikie tumbo imeshiba. Mwingine? Nimefundisha kwa hivyo nauliza maswali ili usitoke na swali hapa uweze kupata jibu. Na mwingine?
Kama umefunga na umeviona wataka kwenda kufungua, waweza nunua.
Kama imefika jioni, nilikuwa namaanisha usinunue vyakula asubuhi ya kwamba utafungulia jioni. Lakini ikifika jioni saa 11 unaweza ukaenda ukanunua sasa ukaenda, maana hapo bado muda uende ukafungua. Kwa hivyo hayo masaa ya jioni unaweza ukaenda ukanunua, lakini si asubuhi saa 2 umenunua tayari umeviweka. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha hiyo. Mwingine?
Hapo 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 kwa sister, kuna yule anaenda kazi but kuna mtu ameacha nyumbani, yeye ndiye anatayarisha chakula, yeye masaa yake ya kuja ni ile time ya kufungua. Anaweza akaacha fedha yule mwenye amemwacha akitayarisha anunue.
Si hiyo ni jibu tayari. Kama unaenda kazini mzee na kuna mama nyumbani, unaweza ukamwambia, si yeye anajua wakati wako wa kutoka ni saa 1. Utamwambia tu ikifika saa 12 nitengenezee chai. Hiyo inaruhusiwa. Kumwachia pesa ili apike inaruhusiwa, lakini asipike asubuhi, apike masaa ya jioni.
Wakati ukaribu kuja apike hapo. Lakini kivyangu mimi, mtanisikiza vizuri. Kivyangu mimi huwa nakuja niombe mpaka nimalize, ndio niende katafute ya kununua nje nipeane pia. Huwa nafanya hivyo. Sasa mara zingine naweza fungua usiku saa 3, badala alikuwa nifungue saa 12 ama saa 1. Nafungua saa 3 ama saa 4 bana mpaka nimalize maombi. Kama ni kuhudumia mtu nimalize kuhudumia mtu. Mpaka nitafungua mpaka saa 4. Lakini kivyangu ni sawa, ni kwamba huwa ninafanya nini? Naomba mpaka nimalize, niteremke. Sasa nimeteremka. Alafu ndipo naweza kufungua. Mwingine kuna swali natarajia niulizwe, lakini sidhani kama kuna mtu atauliza. Mnajibu la yule.
Hatukusikia.
Amesema akiwa amepanga kuomba alafu katikati ya maombi atembelewe na wageni, avunje saumu ama aendelee? Mmesikia jibu? Wageni wengine wanaletwa na pepo. Ama namaanisha nini? Hata kama ni wageni wa mama, wajulishe Mungu wako. Uliza sasa. Oh, zile siku zenu. Oh, haya, nimeelewa. Sikuwa hapa wewe. Alikuwa ameongea lugha ya hekima. Sasa kama umeingia kwa maombi alafu umetembelewa na zile siku zenu wa mama, hiyo naruhusiwa kushuka mara moja sasa hiyo. Unasikia? Wazee mnasikia?
Mimi nauliza swali. Kwa mfano sasa mhuduma na uhudumu unatumika hapo, umefunga na mtumishi na kwenda mama wewe wa mama wa kazi, hiyo hali ikujia wewe unahubiri ama utakaa kando utakushauri?
Haya, sawa. Ikiwa wewe ni mhuduma alafu siku umepangwa ukahubiri, alafu hapo kabla ukaribishwe kwa kuhubiri, hizo hali zimekutembelea, patie mwenzako hiyo nafasi. Kwa sababu ukipanda kwa madhabahu ukiwa hivyo umenajisi kulingana na maandiko hapa. Ukipanda madhabahuni ukiwa hivyo hali umenajisi hiyo madhabahu. Kwa hivyo unapatia mtu, mwambie nenda ukaongoze, alafu utakuwa basi umefanya tendo nzuri tena zaidi hapo.
Mimi kuna rafiki yangu alikuwa kila akipanga maombi watembelewa na hao wageni. Kila siku akipanga
Anatembelewa nao wageni wa kila mwezi.
wa kila mwezi.
Haya, huyo alikuwa ni pepo huyo. Kwa sababu inawezekana umepanga maombi, nikipanga kuingia maombi kesho wanakuja hata kama walikuja juzi. Hiyo wanahitaji deliverance. Huyo sasa ana yule pepo mwenyewe wa baharini. Umejifunza kitu kwenye hili somo la kufunga na kuomba. Ikiwa tabia yako kuna mambo ambayo itafunguka, kuna mambo ya Mungu ambayo unaagizwa hapo yafanye, unayaona uzito, lakini unapofunga utayaona mepesi, na hapo ndio chanzo cha wewe kufunguliwa katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine ana swali la mwisho? Umekutana na mzee nyumbani na wewe ni mhuduma. Umekutana na mzee alafu uje upande madhabahuni. Ni mzee wako ama ni mpango wa kando wako? Nimeuliza hivyo kwa sababu zake. Kanisa, ndoa ni kiroho. Bwanako wa kwanza wa kweli ambaye amekuoa, ndoa ni tendo la kiroho. Asifiwe Yesu. Ndoa ni tendo la kiroho. Nimeuliza swali gumu, lakini wacha niwajibu. Ukiwa ni mhuduma na nyumbani mzee yuko pale na si mhuduma, nyinyi mumeoana, mnajulikana mpaka mbinguni. Hata mkawa katika tendo, lakini mwe katika tendo na mbingu imeisha, ni wakati wa kunyakuliwa pale, na parapanda imepigwa na mko katika tendo na mwenye haki waenda mbinguni vile vile mlivyo. Asifiwe Yesu. Najua utanielewa. Kama ni mwenye haki, ni mtakatifu wa Mungu, mmeoana na una haki kwenda mbinguni. Hata ukaja ukapatikana katika tendo wewe na Bwana, waenda mbinguni. Kwa sababu tendo la ndoa liliandikwa katika Biblia, ni la kiroho.
Hapo naongezea.
Bado sijamaliza mama. Haya, ongeza.
Hapo naongezea.
Haya, mama amemaliza kabisa. Hata ungeshika microphone maana kuna wengine hawakusikia. Haya, ongea hiyo pointi moja, yule kule atasikia. Haya, ongea hilo moja peke yake umalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Weka microphone karibu. Haya.
Hilo tendo hata
Ile umesema, rejelea ile umesema. Hilo tendo ni
ni ibada, hilo tendo ukimnyima unafanya dhambi mbele za Mungu.
tosha.
Akienda akijisokota sokota, maana ametatizika, wewe ndo una dhambi.
Tosha. Piga Yesu makofi. Hii si niseme inatosha. Si niseme na hii. Ni ibada. Mwingine akasema ni meza ya Bwana. Ulimsikia hivyo? Akasema ni. Kwa hivyo hata kama ni mhuduma inaruhusiwa, maana ni mzee wako. Inaruhusiwa, hiyo haina shida. Lakini nikija upande wa kiroho, sasa, kuna wengine Mungu huwaita kwa ajili ya kuwatumia kwa mambo tofauti tofauti. Bwana anaweza akitaka kukutumia kwa miujiza mikubwa, anaweza kukuzuia usifanye hilo tendo. Hata ukiwa na mke wako hapo, anaweza kukuzuia usifanye hilo. Kwa pia usifanye mpaka ukamalize ibada, alafu ndio uje ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yapo. Bwana akitaka kukutumia kwa ishara kubwa kwenye aidha kwenye ibada ama kwenye mahali, na wewe ni mtu na nyumba yako, anaweza kukuzuia tu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuzuia akwambia usifanye, alafu ataenda kukutumia vizuri sana pale, alafu anakuruhusu. Hilo nalo liko. Hilo nalo liko. Ndio maana huenda siku 7 nikalala huku, Bwana husema nenda huko, atulie kando huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo nayo hufanyika. Nani mwingine mwenye ako na swali? Tumalizie. Maana naona sasa umefundishika mambo, umeelewa kuhusu kufunga. Haya, simama na miguu yako tukaweze kumwabudu Bwana, alafu nitawaachilia muende nyumbani kwa ajili ya mfungo mkafungue. Jumapili ijayo pia hivyo hivyo. Alafu ile nyingine tutaendelea na deliverance. Sitaki nikuchokeshe. Nataka tumwendee Mungu katika maombi haya ambayo tuko katika maombi tukikabidhi huu mwaka. Nataka uchukue muda huu umimine moyo wako mbele za Mungu. Unapokabidhi huu mwaka ukiwa umekuwa na tamanio la kazi, tamanio lolote lile katika maishani mwako, mwambie Bwana, haya yote yatatendeka ndani ya mwaka. Naomba nikakuone ndani ya huu mwaka. Kuna watu waliingia hapa Januari ya 2024 wakiwa vile walivyo, lakini ilipofika mwezi wa 6 maisha yao yalibadilika. Leo hawapo hapa. Yote ni kwa sababu ya msingi wa maombi uliofanyika mwanzo mwanzo wa mwaka. Hivyo nataka tuende mbele za Mungu. Tumefunga tukiwa sehemu mbalimbali, lakini tumekusanyika hapa. Achilia moyo wako mbele za Mungu, tumwalike Roho Bwana azidi kutembea kwenye huu mwaka, akakupiganie kwenye huu mwaka. Mwambie Bwana naomba nikakuone kwenye huu mwaka, mwambie Bwana naomba nikaone rehema zako.